Nikawa nimengojea hiyo saa 3 kamili wanipigie simu niweze kufika, lakini nilikuwa na kuweza kukarabati kuweka mafuta magari na nini. Nimefika muda ule ule uliotakiwa saa 3 kamili. Kwa hiyo hakuna tatizo la usafiri. Kama nilivyotoa ahadi zangu zote zitafanyika vile zilivyo. Hata kama gari zitakuwa zinatakiwa kuongezeka, nitaongeza hela za kutoa. Sina tatizo na hilo.
Nini kilichotokea? Kwa sababu hapa watu walikuwa wakizungumza kwamba uliahidi alafu hazijafika, watu hawajaziona. Kwa nini kilichotokea katikati?
Kwa sababu humu ndani mochwari haziwezi kuingia gari. Gari wangeniuliza mimi, wangenifuata mimi kuniuliza, ziko gari zote ziko nyuma huko. Sasa kwa nini waweze kuongea humu wakati, kwa sababu mimi nilikuwa niko kule, nimekaa kule, kuna watu wananipa pole, watu mbalimbali. Kwa hiyo mimi nilikuwa gari nimezipaki kule nyuma. Kwa hiyo hakuna tatizo lililokuwa limetokea. Kwa hiyo labda watu tu kuongea maneno yao tu wanataka kuongea kwa faida zao, lakini hakuna kitu.
Wanaozungumzia hapo ni ndugu. Sasa sijui unawaambiaje kwa hilo.
Ndugu wanazungumzia kwa sababu mawasiliano na ndugu, mimi nilikuwa mimi na mawasiliano na maneno na nani huyu Amri Biz, ndio nilikuwa nawasiliana naye na kila kitu nilikuwa namuelekeza. Kwa nini wasingemuuliza na yeye, kwa nini asiwape taarifa? Kwa hiyo mimi hakuna tatizo hiyo.
Gari ziko ngapi?
Ziko nne, ziko nyuma.
Kila gari moja inaweza kubeba watu wangapi?
Gari Vox inabeba watu 12, Rush 12, ile Rush nani zingine sijakadiria kama 8 8 na watu wengine 6.
Kwa jumla gari zako nne zina uwezo kubeba watu wangapi? Inaweza ikawa kukadiria.
Kwa kadiri watavyoingia ndio utajua, kwa sababu kukadiria ila 6 najua kuna Vox inabeba watu 12, ku Wish inabeba watu 12, Rush watu 6, gari nyingine ndogo inabeba watu 5. Mama marehemu amelala hapa, nimemwekea IC mimi mwenye gari yangu hiyo.
Mama, pole sana.
Nashukuru tu mwanangu, na imani kwamba mwanangu alikuwa anaishi vizuri na wenzie toka tukio limetokea, niko pamoja na wenzake mpaka hii leo. Nashukuru, asanteni sana.
Basi mama, tukuache kwa sababu uko kwenye kipindi kigumu sana.
Haya, asanteni.
Kwa nimeshaweka contract zangu zote. Kwa hiyo wakati wote tulikuwa tumekubaliana mpaka saa 4 kamili vitu vyote vile vimekamilika, lakini kabla hata ya saa 4 kamili naona ndio tuma zinaanza kutokea. Sasa nashindwa kuelewa kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nimefika saa 3 kamili juu ya alama na gari nikawa nizipaka, kwa sababu mle ndani haziruhusi kuingia. Kwa hiyo sasa ilitakiwa waanze kuniuliza mimi, kwa sababu hata simu hata moja sijapata na simu zangu zote ziko wazi, kwa sababu ni msiba unaonigusa hata mimi, kwa sababu ni kijana wangu na mimi naye niliweza kumlea na najua na huzuni na nilikuwa safari, lakini kwa nini nimeacha safari yangu na kuja hapa ili kushirikiana pamoja na wafiwa. Kwa hiyo nasikitika tu kwa wale watu waliokuwa na panic na kusema maneno, lakini wote nimewasamehe, sina matatizo nao, naombea kwa Mungu tu, kwa sababu wanaolisema halipo. Yote waliokuwa nayasema yote nimeyatimiza.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.